Hoteli hii ya Hope mjini Kigali inajiandaa kuhudumia kundi la kwanza la waomba hifadhi waliotumwa Rwanda kutoka Uingereza chini ya mkataba mpya wenye utata. Waomba hifadhi wanatarajiwa kuwasili nchini Rwanda Juni 14. Hoteli hiyo inaweza kuchukua hadi wahamiaji 100 na meneja wake Ismail Bakina anasema atawatoza wahamiaji dola 65 kwa siku.
The room are the same from the first floor up to the fourth floor,
Vyumba ni sawa kutoka ghorofa ya kwanza hadi ghorofa ya nne kama unavyoona, na kila mtu ana vifaa sawa na mwingine.
as you see, and each person have the facilities like others. This is not a prison, it's a home like our home.
Hii siyo gereza, tutawahudumia wahamiaji kama hoteli. Katika hoteli mtu atakuwa huru katika kila kitu anachotaka.
Just we are serve them as a hotel. In a hotel, a person can be free in everything they want.
Wanapotoka kwenda nje ya hoteli hakuna shida.
So when they want to go out of the hotel, no problem.
Hoteli ya Hope ilijengwa mwaka 2014 ili kuwapa hifadhi yatima kutokana na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo takriban Watutsi 800,000 hadi milioni 1 waliuawa. Tangu makubaliano hayo yanayoiwezesha Uingereza kutuma wahamiaji na wanaotafuta hifadhi nchini Rwanda kutangazwa mwezi uliopita, yamevutia ukosoaji mkali kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu, upinzani katika nchi zote mbili na hata kutoka kwa Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa utaratibu huo, serikali ya Uingereza itamtuma mtu yeyote anayeingia Uingereza kinyume cha sheria pamoja na wale ambao wamefika kinyume cha sheria tangu Januari mosi nchini Rwanda. Kulingana na mamlaka ya Rwanda, serikali ya Uingereza itatoa hadi pauni milioni 120 kwa Kigali na wahamiaji watajumuishwa katika jamii kote nchini.
Wanaotuma wahamiaji hao sio wajinga. Kama waliona Rwanda haina watu wengi na kuwaleta hapa kungeleta matatizo, wasingefanya hivyo. Ukweli ni kwamba wahamiaji kuja hapa inaonyesha kwamba Rwanda ina uwezo wa kuwapokea. Ndio maana serikali ya Uingereza walikubali kwamba wahamiaji hawa waje Rwanda. Kuna nchi nyingi sana duniani, lakini walichagua Rwanda. Nchi yetu ilichaguliwa kwa sababu iko salama na inaweza kupokea kila mtu.
U Rwanda ni igihugu cyiza gikunda
Rwanda ni nchi nzuri inayopenda Wanyarwanda na wageni, ambayo ina maana kwamba tunawakaribisha wahamiaji kwa moyo mkunjufu. Makazi yao yameandaliwa tayari na watakuwa salama. Tunafurahi sana kwa sababu wamekuja kutafuta makao hapa. Rwanda inatambulika kwa ukarimu wake.
Bavuye mu bindi bihugu baraza turabacumbikira. U Rwanda ni igihugu kizwiho ubugwaneza no kwakira abantu.
Mapendekezo ya kuhamisha makumi ya maelfu ya watu katika miaka ijayo ambayo yanatazamiwa kupingwa katika mahakama za Uingereza yamepingwa na makundi ya kutetea haki za binadamu kuwa yasiyo ya kibinadamu. Wanaharakati wanaishtumu serikali ya Rais Paul Kagame kwa kuwakandamiza wapinzani.
Mais nous avons des milliers de
Tuna maelfu ya vijana wa Rwanda ambao hawana ajira. Ikiwa huwezi kutoa kazi kwa watu wako wenyewe, kwa vijana wako, ikiwa vijana wa Rwanda hawana ajira, serikali inawezaje kukuza kazi kwa wakimbizi hao ambao watakuja hapa Rwanda?
Promettre d'offrir du travail aux réfugiés, à ces réfugiés qui vont venir au Rwanda. Ils n'ont pas de travail, donc le gouvernement n'a rien à offrir à ces réfugiés.
Serikali ya Rwanda haikutoa chochote kwa wakimbizi hawa, na sioni kwa nini Uingereza inaondoa majukumu yake, kutotaka kuwajibika na kutoa jukumu lake kwa nchi maskini na nchi isiyo ya kidemokrasia.
Porter ses responsabilités à un pays pauvre et un pays non démocratique.
Kagame alisema mwezi uliopita kwamba Kigali haikuwa ikifanya biashara ya binadamu ilipotia saini mkataba huo. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, Rwanda ilikuwa ikihifadhi zaidi ya wakimbizi 127,000 kufikia Septemba mwaka jana, karibu nusu yao wakiwa watoto. Wengi walikuwa Wakongo wakifuatiwa na Warundi.
Thank you, Mr. Speaker.
Serikali ya Uingereza imejaribu kukabiliana na uhamiaji haramu na mwezi uliopita bunge lilipitisha mageuzi yenye utata ambayo yanaleta adhabu ya kifungo cha maisha kwa watu wanaosafirisha watu kimagendo. Sheria ya raia na mipaka pia inaweka vifungo vikali zaidi kwa mtu yeyote anayewasili nchini kinyume cha sheria, jambo ambalo limezua hofu kuwa huenda likatumika dhidi ya wanaotafuta hifadhi na wakimbizi. Maureen Medza, Mwanzo TV.